Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Yes, tumerejea kwenye dozi juu ya dozi. Dozi juu ya dozi, sindano juu ya sindano. Na kwenye dozi juu ya dozi leo tunachoenda kukijadili ama kukizungumza kwenye kikao chetu cha asubuhi. Uelewa wa vijana ukoje katika masuala ya kupiga kura na kushiriki kampeni kipindi cha uchaguzi? Kwanza siku ya Ijumaa kampeni zilikuwa zimeanza, eh? Au mtaani kwenu nyinyi hamsikii? Mtaani kwangu nasikia.
Zipo kampeni tumeziona.
Chague sijui fulani, vigoma, matarumbeta, nasikia sikia. Hivi vijana hawa, vijana wa hii generation yetu ambao hawajihusishi na mambo ya vyama, unaweza ukawakuta wameenda kweli kwenye hizi kampeni na wakisikiliza?
Uelewa wao ni mdogo sana Maria. Na ili kwanza kwa sababu dozi ya leo inahusiana na kura, kupiga kura. Mimi nataka niwaambie vijana kupitia PMTV, kura ni haki ya mtu.
Ndio. Ndio.
Lakini ile haki ikitendeka ndio inazaa haki ya mwingine kushinda. Na umeniuliza swali zuri Maria kwamba wanaenda kusikiliza kwa hawaendi. Lakini kikubwa sasa hawa vijana huwa hawajui ile kura ndio inamfanya yule ambaye tunaenda kumsikiliza akae pale tunapotaka.
Mimi nina uhakika tukipita kwenye nyumba 3 kati ya nyumba 10, yani tupite tu nyumba 3, ukawauliza vijana, hivi mgombea wako wa serikali za mitaa anaitwa nani?
Hawamjui.
Ni ngumu sana, lakini hapo kama ambavyo kama unazungumza, kile ambacho kulingana kwanza chanzo cha vijana pia kuto kuengage na siasa sana, ni kwa sababu ya mfumo ambao umetengenezwa kuwaaminisha watu kwamba siasa ni ya watu wachache, yani siasa
Hawamjui. Hawamjui.
Ni ya watu fulani hivi, yani kikundi fulani hivi.
ni ya watu fulani wa aina yake, kikundi fulani ambacho watu wameshajichukulia kama tabaka lao, wana mambo yao, wanaweza wakafanya vitu vyao. Kijana ukimwambia siasa ni nini, anaichukulia katika picha ya watawala pekee, ndo anaona hao ndo wanasiasa, sio yeye ambaye yuko huku.
Sio yeye, ni kweli, ni kweli.
Lakini ukija katika uhalisia, siasa ni maisha.
Yes.
Maisha yoyote yale ya mwanadamu katika nchi yoyote yanategemea mifumo ya kisiasa, ajira, miundombinu, sijui uwezeshwaji katika kitu chochote kile cha kimaendeleo kinategemea sera za mwanasiasa ambayo ndo huyo inakuja kuwa serikali. Sasa hiki ambacho watawala wachache, kikundi cha watawala ambao wenyewe ndo wamejimilikisha hiyo siasa, wanafanya kundi kubwa la watu lione ile sio sehemu yao, yaani lione kwamba mimi bana huko mimi hayo sio mambo yangu bana, watajijua wenyewe.
Watajijua wenyewe.
Lakini kumbe huyo mtu ambaye anamwachia huyo mwanasiasa kwamba atajijua, huyo ndo amemshikia dira ya maisha yake yote.
Ndio anakuja kuwa mpini wake sasa.
Lakini pia siasa za nchi za Kiafrika zimekuwa siasa ambazo zina vurugu vurugu ndani yake, zina fitina ndani yake, figisu kati ya wanasiasa na wanasiasa, wanasiasa na wananchi, tabaka la juu na la chini, mara huku kimetokea huku. Hicho kikafanya pia jamii iogope siasa. Mama akisikia mtoto wake anaanza harakati za siasa atasema, siasa bana, acheni hayo mambo, hayo mambo bana ni mabaya bana.
Anashtuka.
Yani siasa inachukiwa. Hicho kimefanya watu wanakosa interest, wanakosa ile ari ya kutaka kujua kiundani siasa. Ndio maana sasa unakuta uelewa huu wa vijana haupo, kwamba kijana aelewe kwamba nina wajibu wa kufanya maamuzi katika siasa, yule kiongozi aliyepo katika mtaa wangu, katika jimbo langu, katika wilaya yangu, katika taifa langu, mimi kumbe ndo nimemwajiri pale, mimi naweza nikamuondoa ama nikambakisha madarakani. Sasa hiyo ikikosekana, maana yake anapoteza dira kabisa kwamba yeye anaweza kaa na maamuzi fulani. Kwa hiyo uelewa unachangiwa pia na kundi la wanasiasa wenyewe wachache.
Uelewa wa huyu kijana akapige kura awe ana wajibu umepotezwa na hili kundi ambalo wamejimilikisha kwamba sisi ndo wanasiasa, sisi ndo tuna mamlaka juu yako. Kumbe mwananchi angeambiwa wewe ndo una mamlaka juu ya huyu mwanasiasa, angeona kwamba nina wajibu wa kufuatilia kila hatua ya mwanasiasa anayofanya, nina wajibu wa kuchukua kila hatua pale ambapo mwanasiasa huyu akienda kinyume na matakwa yangu ambayo mimi nimemweka pale. Kwa hiyo inasikitisha sana kuona vijana ambao ndo chanzo cha kufanya maamuzi hawapo katika sahani ya kufanya maamuzi. Tumewachia wazee ambao aidha wameshafikia kwenye kilele cha maono yao. Tumewachia wazee ambao huenda hawatamani kuona vitu vikubwa vikitokea tena kwa sababu wameshaona. Tumewachia wazee ambao hawaoni dira ya 2050 labda itakavyokuwa, itakuwa ni Tanzania ya aina gani, ulimwengu wa aina gani. Mzee ambaye yeye tathmini yake ni miaka 10 mbele, yani hapo ndo ameiona tathmini kubwa katika maisha yake yaliyobakia. Lakini kuna kijana leo ambaye anaiona dira ya miaka mingine 20 mikubwa, miaka mingine 30 ya kufanya makubwa zaidi katika maisha yake. Kijana huyu ambaye anaiona miaka 30 anatengeneza vipi dira leo ili miaka 30 anayoiona mbele iwe katika ile picture ambayo anatamani kuiona. Kwa hiyo ni masikitiko binafsi kwa dhati ya moyo wangu.
Umeongea kwa uchungu.
Kwa yani ninaumia sana. Ninaumia katika namna gani? Ninaumia katika namna ambayo kuna vitu vikubwa sana ambavyo vijana tunatamani tufanye katika taifa letu, katika ulimwengu huu. Kuna fursa nyingi sana ambazo kijana wa Kitanzania, yani leo binafsi, leo kuna jambo dogo sana lingebadilika kwenye maisha yangu, ningefanya vitu vikubwa sana katika taifa langu. Lakini jambo hilo dogo huenda linashindikana kwa sababu ya mifumo tu ambayo imewekwa ya kutokutambua kwamba kuna vijana wanaweza kawa wana mchango katika dira ya kuibadilisha Tanzania. Lakini hiyo haitakuwa sababu ya kukata tamaa kwamba hatutaweza kubadilisha kitu. Mimi ninaamini tutabadilisha kitu kuhusu Tanzania, lakini pia tutabadilisha kitu kuhusu jamii, haswa swala la umaskini. Umaskini umeua ndoto nyingi sana. Umaskini umesababisha vijana wengi wanaamua sasa tuishi tu.
Ili mradi
Yaani alikuwa ana malengo makubwa, sasa imefika muda mpaka yeye mwenyewe anaona hivi kweli ya ndo nilikuwa naota, basi hayo sitafikia.
anakata tamaa,
Ninakiweza nini sasa hivi kutoka kwenda klabu kufanyaje? Unaweza ukaingia sehemu za starehe ukamkuta kijana analewa chak, lakini huyo kijana ukikaa naye ukaanza kupiga naye story, unashangaa huyu sasa mbona yupo hapa?
ana madini mengi sana.
Kumbe ni yule ambaye ameona sasa haiwezekani. Kwa hiyo mifumo ya uboreshwaji wa uelewa wa vijana kushiriki katika maamuzi ya kisiasa na kushiriki katika nafasi za uongozi unaweza kuwa ndio msingi wa kwanza. Lakini tunajivunia pia kuona viongozi vijana wengine wakiaminiwa, vijana ambao miaka 30, 40 kati ya hapo wakiwa katika uongozi, inatoa dira kwamba angalau wale wanaweza wakasema kuna, yani mtu anaweza kaa ana mawazo fulani ya ujana ujana ambayo akaweka dira ya miaka 30 mbele kuhusu Tanzania ambayo tunaitaka.
Hayo ni maoni ya Meki Mchane juu ya topic ambayo tulikuwa tunaidiscuss hapa kwenye Dozi ya Dozi.
Naam.
Nasema uelewa wa vijana ukoje katika masuala ya kupiga kura na kushiriki kampeni hasa katika kipindi cha uchaguzi. Uelewa wao upoje? Wengi hapa wote tumekubaliana kwamba uelewa wa vijana uko chini sana kwenye masuala ya kushiriki kwenye kampeni.
Upo chini sana.
Lakini either kijana ukitaka kushiriki kwenye hiyo kampeni, kwa mfano mimi nijue Meki ndo anagombea, Meki ni rafiki yangu anagombea wenyekiti wa serikali za mitaa, kwa hiyo nitafanya kwa ajili ya kumsapoti Meki, ila sio kwa ajili ya mapenzi.
Ila sio kwa ajili ya maendeleo labda ya taifa na mapenzi.
Lakini anagombea let's say mchungaji, hata kumjua simjui, lakini ni mtu ambaye yuko mtaani, hata sitajishirikisha.
Kushiriki kusikia sera zake kwenye kampeni, anazungumza nini. Tena mwingine ndo kwanza unakuta kama anakaa hapo mtaani ndo zile kampeni zinaendelea, utasikia wanao wanatusumbua hawa, wanapiga kelele hawa. Lakini kesho na kesho kutwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mtaa wake. Mfano swala zima la ukusanyaji takataka ni vitu ambavyo vipo chini ya serikali za mitaa.
Kabisa.
Ukihitaji barua sijui, barua kero ambazo ziko pale mtaani ni lazima zianzie kwenye ngazi ya serikali za mtaa.
Biashara mbalimbali ndogo ndogo, Zipo.
Sasa wewe hata mwenyekiti wako mjui,
Lakini hapo nigusie kidogo, tuliweke sawa hivi. Ninaamini vijana huenda pia sio hawana uelewa kuhusu umuhimu wa vitu kama hivi kama uchaguzi. Sio kwamba hawana uelewa kuhusu siasa,
ila wako busy
hawako busy. Tuweke wanasiasa wamewatenga hawa watu, wamewachanganya kiasi cha kwamba sasa
au wamewachanganya, wamewavuruga. Mtu anakwambia maisha yenyewe yananivuruga.
mimi leo
Maana Meki, kesho kutwa tumepewa ni mapumziko.
Mapumziko
Sasa utashangaa vijana wako kwenye mabodaboda wanaenda bichi, vijana wengine wako yani wakwenda kupiga kura umuone.
wanafanya
si bora bichi, wengine tena itakuwa lini Jumatano, mtu anaenda kuchukua movie zake top, yuko zake nyumbani amepumzika.
Na zile kelele zote zile kelele zote za wagombea, oh nitafanya hivi nitafanya hivi, zinaenda kwisha pale.
Ndio, ndio, ndio zimeenda kuisha. Unaona, kwa hiyo sio kwamba hawaelewi, lakini imefika muda moyo labda umechoka. Mwanasiasa huyu tumemwamini atatupa ajira, labda mtu yupo nyumbani miaka 6 hajawahi kuwa na test ya kuwa na ajira, lakini okay, tujiajiri. Tunajiajiri katika mifumo ipi? Je, kijana leo akitaka kuwa na kampuni yake, kuna njia angalau wezeshi za angalau za kufanya hayo? Kijana akitaka kuagiza bidhaa kutoka nje, je, utitiri wa kodi, vibali na hivyo vinamwezesha yule ambaye ana mtaji mdogo akafanikisha? Kwa hiyo yale yote inafika muda kijana anaona sasa haya masuala ya siasa ambayo ninapambania kurekebisha na mifumo na nini hayanisaidii chochote.
Yani chosha.
Anaelewa, lakini hajiandikishi. Amejiandikisha labda tu awe na kitambulisho siku ya kupiga kura, haonekani kwa sababu anaona kura yangu hata nikienda pale haina nguvu yoyote. Kwa hiyo cha kwanza mwanasiasa ambacho anatakiwa kukifanya, mwanasiasa yoyote, awe yule ambaye yupo katika mamlaka au yule ambaye hayupo kwenye mamlaka, cha kwanza anachotaka kufanya, atatakiwa kufanya ili arudishe imani ya hawa vijana kwake, lazima cha kwanza amwaminishe maamuzi yake yana nguvu.
Yes.
Kumwaminisha mtu kwamba uamuzi wako una nguvu ni pale ambapo atakapowajibika anapokosea. Kiongozi ukikosea, wananchi wakikuwajibisha, wewe hatukutaki, sema basi mimi ninaachia kwa sababu mmeona sitoshi katika hiyo nafasi.
Wajibika.
Najiuzuru.
Ukifanya hivyo, watu wataona kwamba kumbe sisi tuna nguvu katika hii kura ambayo tunaipiga, mtu huyu tunaweza tukamuendesha pale ambapo ataenda kinyume na sisi.
Watu wana huruma madaraka.
Kuanzia hapo utakuwa una trust kwa watu watakuwafuata tena, niaminini sitafanya haya na haya na haya, wakakuamini. Lakini tofauti na hapo tutapiga kelele nyingi sana na haya yatazidi kujirudia ya kuona vijana wapo nje ya ulingo, lakini pia kutokushiriki kabisa kwenye shughuli za kisiasa.
Utakuwa unampigia mbuzi gitaa. Hiki ni cha asubuhi na tulikuwa tunajadili hapa ndani uelewa wa vijana ukoje katika masuala ya kupiga kura na kushiriki kampeni kipindi cha uchaguzi. Twenzetu kwenye